Mi nimebaki peke yangu, hauko, baba yako hauko, hayuko.
Nikuombe msamaha.
Imagine mi nimebaki peke yangu Mary, na mimi ni mgonjwa.
Mama, tafadhali naomba tu unisamehe. Haikuanga kupenda kwangu. Ilikuanga just kufosiwa.
Lakini ungeniambia Mary. Already hata nikikusamea ile kidonda iko kwa moyo wangu itapona kweli?
Tafadhali mama.
Ile mambo yote imeharibika Mary, mpaka saa hii itarekebishika?
Tafadhali naomba tu unisamehe.
Siwezi kusamehea saa hii Mary.
Aki mama.
Ninajuaje kama bado hata saa hii mko na baba yako?
Aki for now hatuna baba yangu.
Na mko na baba yako ako wapi?
Hadi hatuongeangi. Kutoka ile time yenye alitoa hiyo nini, alitoa hiyo alisemanga wewe na yeye na huyo mwingine amemchukua.
Wacha kunishika.
Tafadhali mama, naomba tu unisamehe.
Si saa hii ukuwe mkali na ukuwe kwa baba yako venye ulikuwa kwa baba yako.
Naomba tu unisamehe mama, tafadhali.
Wachana na mimi Mary. Si nimesema Samaritan, si nimekwambia saa hii sitaki stress.
Okay.
Na sitaki kelele saa hii. Round hii sitaki kelele, sitaki magombano, sitaki stress. Nilikwambia niliambiwa na daktari nipumzike kwanza. By the way hata nakuheshimu sana Samaritan. Na ninatoa shukurani, umekuwa ukinishikilia bado. Na ni wakati nilikwambia nimeambiwa na daktari nipumzike, ulinisaidia na 5,000. Kawa nilikuwa nimeandika, uliona ile listi nimeandikiwa ya matunda, vitu, kuna madawa pia nilikwambia navaa kumeza ndio niende theater. So wacha niseme shukrani juu ulinishikilia kiasi.
We don't do this ati juu ya kunini, lakini we appreciate you kuweza ku recognize hiyo kitu kidogo tunapata. We always share with even others. And we try to be honest, we try to be transparent, na pia tunajaribu kusaidia, na hilo si jambo ambalo limefanya nikakuita hapa kwenye siku ya leo. Nilikuita because your daughter told me that anataka kuongea na wewe, na sitaki kuchukua muda mwingi. Nataka kupatia Mary chance aweze kutuambia kwa nini akasema anataka kuongea na kwa nini hamuongeangi na mama. Uliniambia you don't even, hata huwezi mpigia simu, shida ni gani?
Kama vyenye unajua, shida ilitokea pale ambapo tulikuanga na uhusiano ya mapenzi ya mimi na babangu. Hapo ndipo shida ilitokea. Alafu ikatokea ingine pale nilipokuwa namgombanisha. Namuona kama yeye si mtu mwenye ako na maana. Okay. Ma'am, tafadhali nakuomba. Naomba tu unipe at least and kama ni time. Niseme chenye niko nacho, nikwambie chenye nilikuitia, nilituma Samaritan akuitia. Okay, sijakuja hapa kugombanisha na wewe na sijakuja hapa kukutusi. Nimekuja tuongee kama watu wazima na nikiongea mbele yako nasikia aibu sana. Naomba tu unipe time usikize, ndio at least tujue venye tutafanya. Naomba tu unijibu kama unaweza nipe at least and kama ni time ndio niweze kuongea.
Mimi Mary, ile kitu ndonda uliacha kwa moyo wangu, sioni kama anaweza kaa chini kukusikiza tena.
Naomba tu ma'am.
Unataka kwanza kunitusi vile ulinitusi mbele ya kamera hiyo wakati mwingine?
Hapana, kama
Unataka kutusomea na Samaritan vile ulifanya Mary? Ushawahi kaa chini hivi ukajiuliza ni kidonda gani umeniweka kwa moyo wangu mimi kama mama yako Mary? Ati siongeangi na wewe, sikuonangi na wewe ni mtoto wangu Mary. Una imagine ile uchungu napitia saa hii? Unajua Mary? Unajua ile kidonda umeweka kwa moyo wangu itawahi pona kweli? Mary, wewe ni mtoto wangu, nilikuwa napenda sana kama firstborn yangu. Nilikulea kwa ile njia inafaa. Lakini imagine wewe ndio ulikuja kunidunga ile kisu iko na uchungu zaidi. Nitakusamehea kweli Mary?
Naomba ma'am, tafadhali usikize. Inaweza kuwa si kupenda kwangu.
Samaritan, mimi nitavumilia hii tena?
Juu sijui tena huyu mtoto anataka kulipua bomu gani tena.
Tafadhali ma'am, kama venye umesikia, sijakuja hapa na matusi, sijakuja hapa kukuharibia siku. Niliambia Samaritan akuite kwa upole. Tafadhali naomba uache kulia, ndio at least tuweze kuongea. Tafadhali.
Nakusikiza Mary.
Okay, ma'am, sikupenda kwangu, usinichukulie vibaya. Hii deal yote haikuanga makosa yangu. My dad ni alikuanga na makosa. Si unakumbuka ile time nilikuwa nimetoka shule nikapata huko. Hiyo time nilienda nikapata huko, ndio unanipeanga funguo nikitoka shule nakuja nafungua nyumba, nafanya shughuli zangu, nafanya homework. Sasa hiyo time nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba nikifanya homework. My dad alikuja, alikuwa amelewa. So nilikuwa nimekaa hapo. So alikuja ile azini, alikuja akakaa hapo chini. Na alikuwa amebeba kitu kwa kamfuko. Alafu time mwenye aliniuliza kama uko, nikamwambia sijakupata. Hiyo ndo time aliniambia nikuja na glass mbili. Kutoa kitu yenye alikuwa amebeba kwa kapipa ilikuwanga pombe. Ilikuwa pombe na soda. So mi sikujua ni pombe aina gani. Yeye time nilileta glass alikuja akaniambia niekelee hapo alafu nimwendee maji. Sasa ile harakati ya maji nilikuja nikapata ashaeka pombe. Sasa yeye kivile mimi niliona, kivile nilikuja nikapata, nilipata ameweka soda. So sikujua mahali alikuwa ameweka pombe. Sasa yeye akaniambia, akanipea na yeye akachukua hiyo ingine. So juu mimi nilikuwa nadhania ni soda, sikufikiria kitu kibaya, nilichukua na kuanza kukunywa. Kukunywa time yenye iliisha, ilibidi akapigia rafiki yake simu, akamwambia, akamuitisha ingine. Sasa hiyo harakati juu ulikuwa umeenda shughuli za, ulikuwa umeenda kazi ya ku export avocado. Hiyo time sasa akaletewa na tukakunywa. Alafu kukunywa ndo akaeka dance, akaeka muziki. Sasa mimi hadi sikujua what happened, nilikuja kuamka nikajipata niko kwa kitanda yake, niko kwa kitanda yenu nikiwa uchi. So after that akaanza kuniambia nisikwambie, nisiambie mtu yeyote. Akanisoothe, akaniambia atanifanyia kila kitu chenye nitataka, na akaniambia hii story isitoke nje na nisiworry, chenye kita happen atashughulikia. Sasa mimi nilikuwa nashindwa nitakuanzia aje. Nilikuwa nashangaa naweza kuambia alafu unifukuze.
Sasa unaona ungeniambia mapema Mary.
Lakini
Ungenia mapema hii mahali tumefika sahii hatungefika Mary. Kama kweli huyo mwanaume ni pombe alikupea haikuwa kutaka kwako, ungeniambia Mary.
alikuwa ameniambia,
Ungeniambia mahali tumefika sahii hatungefika hapa.
mami, nilikuwa naona nikikwambia unaweza fanya kitu kikubwa, maybe unifukuze
Basi we ni mtoto wangu. Si we ni mtoto wangu Mary. Ningekosa aje kukusikiza?
ama uende uambie Ndende alafu aanze vita, maybe anifanyie kitu mbaya.
Singemwambia. Mi nakupenda na nilikupenda na ningekusikiza. Ningekusikiza kama mtoto wangu. Hebu ona mahali familia yetu imefika sahii Mary.
Inaenda kuisha hivyo sasa. Already hata imeisha. Si ulisikia babako akisema ameenda kwa huyo mwanamke mwingine?
Ndio maana mama nimekuja hapa kukuomba msamaha.
Mi nimebaki peke yangu. Hauko, baba yako hauko, hayuko. Imagine mi nimebaki peke yangu Mary, na mimi ni mgonjwa.
Mama, tafadhali naomba tu unisamehe. Haikuanga kupenda kwangu. Ilikuwanga just kufosiwa.
Lakini ungeniambia Mary. Already hata nikikusamea ile kidonda iko kwa moyo wangu itapona kweli?
Tafadhali mama.
Ile mambo yote imeharibika Mary, mpaka saa hii itarekebishika?
Tafadhali naomba tu unisamehe.
Siwezi kusamehea saa hii Mary.
Aki mama.
Ninajuaje kama bado hata saa hii mko na baba yako?
Aki for now hatuna baba yangu.
Hamko na baba yako, ako wapi?
Hadi hatuongeangi. Kutoka ile time yenye alitoa hiyo nini, alitoa hiyo alisemanga wewe na yeye na huyo mwingine amemchukua.
Wacha kunishika.
Tafadhali mama, naomba tu unisamehe.
Si saa hii ukuwe mkali na ukuwe kwa baba yako venye ulikuwa kwa baba yako.
Naomba tu nisamehe mama, tafadhali.
Wachana na mimi Mary. Si nimesema Samaritan, si nimekuambia saa hii sitaki stress.
Aki mama, naomba tu nisamehe turudiane kama
Nimekuambia Samaritan.
Nimemwambia lakini si umsamehe tu na amekuomba msamaha vizuri mama.
mbeleni. Ndio maana mama,
Sitaki vidonda zingine kwa moyo wangu Samaritan.
aki mama, naomba tu nisamehe. Ndio maana hadi nimekuja na kila kitu chenye alikuwa
Zile document alikuwa amekupea ziko wapi?
nimekuja na zenyewe.
Nimekusamehea Mary.
Uko sure umenisamea kweli?
Nimekusamehea. Wewe ni mtoto wangu, liwe liwalo.
Thank you.
Nimekusamehea, wacha kulia. Nimekusamehea Mary, lakini kama baba yako ni pombe alikupea ungeniambia. Pole pole, lakini tutashughulika.
Sha. Okay, thank you ma'am kwa kunisamea na kunisikiza.
Asante.
Naomba tu nikupe hizi zenye alikuwa amenipea.
Hizi ni nini?
Ni document.
Hizi ni zile document Mary alikuwa nazo.
Title
I think ndizo unataka kuleta. Wacha tuone ni nini iko hapa Samaritan. Si hata wewe uko hapa. Wacha tuone ni nini iko hapa. Na ile title deed ya eka 5 iko wapi Mary?
zilikuwanga hapo. Hebu angalia vizuri ama juu time yenye nilisikia babangu venye aliongea na venye walianza kuwa na mahusiano na watu wengine, ilibidi mi nikatoka kwa nyumba nikaenda kukaa kwa shosho, na nilichukua zote nikaenda na zenyewe nikaweka
Ulikuwa kwa shosho yako?
Meru.
Na mbona hata shosho hakunipigia simu aniambie uko Meru? Ama ulimwambia kila kitu?
Nilimwambia
Sasa mamangu anapijua ile maneno yote napitia Mary. Na unaona shosho yako ni mzee. Nataka sasa tena mkiakisha moto huku Mary mnafikisha mpaka Meru.
mam, tafadhali, ilikuwa ibidi nimwambie at least ndio hii kitu
Hii sasa itakuwa aibu gani?
haitakuwa aibu juu nilikuwa
Mimi nilikuwa nimeamua nivumilie hii kitu inikule tu peke yangu.
Meru ni kwa kina nani?
Meru ni kwa mamangu. Mamangu mzazi ametoka Meru. Sasa Meru ni kwa shosho yangu.
Wewe ulikuwa umeenda Meru?
Okay, ile time hiyo time kabla hawajakosana sana na kabla haja introduce huyu bibi mwingine, nilikuanga kwa nyumba yenye alikuwa amenirentia. So time yenye nilisikia hiyo ugomvi yote, alafu nikaona madhara yenye walianza kufanyia mamangu, ilibidi tu niteremke huko kwa shosho juu sijui vyenye walikuwa wanapanga. Nikachukua kila kitu chenye alikuwa amenipea, nikaenda nikaweka kwa briefcase.
Ni nini ingine
Maybe hiyo title deed Iliachwa huko kwa briefcase, lakini nikitoka huko nikikuja huko nilikuwa nimefunga briefcase.
Uko sure? Iko huko. Na hizi ni, hebu mami nione hizi. Hizi ni agreements. So niulize, hizi ni agreements zenyewe. So kuna hiyo title deed yenye ilikuwa inafaa kuatachiwa na hizi nini documents. Utapatia mama mpaka hizo nini?
Yeah. Itaenda kwanza, tutaenda na yeye. Tuende mpaka kwa shosho, niende nifungue alafu nimpe.
Hii shamba mlikuwa mmenunua pamoja na your husband?
Yeah.
Purity and Maina.
Yes.
Na sasa shamba ni ya nani?
Sasa shamba si unasikia nani Samaritan ilikuwa ya familia kwa sababu wakati tulikuwa tukifanya hizo vitu zote, si ulikuwa na tulikuwa kwa mahusiano mazuri. Tulikuwa tunatakia familia yetu mema. So hakuna mtu angefikiria kama kuna mtu anaweza rudi kufanya vituko kama hizi. That's why tulikuwa tumeaminiana hivyo.
So these are conjoint project for the 5 acres ambazo mko nazo.
Yes. Yes. Yes.
Nikuulize something, Mary.
Yes.
Baba yako angekosa kuintroduce another wife, ungeendelea kumpenda? Ungetoa hizi documents, ungezitoa?
Okay. Pali ilikuwa imenifikia juu hadi mbeleni, hadi kabla haja introduce huyo bibi wake wa pili, alikuwa ashaanza kukataa kufanya vitu zenye alikuwa anafanya mbeleni. Ni kama alikuwa anaenda akikata uhusiano yetu pole pole. So mi ilinibidi tu nijitolee na niambie mamangu kila kitu chenye kilikuwa kimeendelea. So ilikuwa nimwambie.
Ma'am, umemsamehea?
Nimemsamehea Samaritan sababu all in all, east or west ni mtoto wangu, na ule bwana ni kukutana, tulikutana nikiwa mzima, yeye akiwa mzima. Anaweza enda mahali popote, na pengine unaona huyu mtoto badala ya kupitia yale yote amepitia, amenikumbuka kama mamake.
Una blame nani kwa hizo vitu zote zimefanyika?
Mimi hizi vitu zote nitablame babake. For first thing umesikia aliekea huyu mtoto pombe. Alikuja na pombe kwa nyumba, akaekea mtoto pombe. Kwa hivyo hata zile vitu alifanyia huyu, alifanyia huyu kama hajijui.
Ndio huyo mpende.
Juu angekuwa mtu ako na akili timamu, si angefanya kitu anajua kenye anafanya. Mbona yeye ni mwoga, alienda hata kuwekea mtoto pombe? Huyo ni mtu anafaa kukua hata polisi saa hii.
Wewe kuna mtu ulisema kwamba ushairepiwa. Is it true? Have you ever been raped?
No. Ni babangu aliniambia niseme hivyo. Ndo at least mamangu
Imagine hata anafunza hata mtoto uongo Samaritan. Mtoto asemange ni kulipiwa, mimi nikaange na huzuni nikijua mtoto ni kulipiwa na ni yeye amefanya hiyo kazi yote. Hii haiishii hapa. Wacha nikuambie. Wacha hivyo alikuja kukuambia nimeolewa na askari. Hii haishii hapa. Lazima ni fight na nifightie haki ya mtoto wangu kutoka hapa. Lazima ni fight. Kenye alitendea mtoto wangu lazima ni fight.